Mimi bado nipo Ubungo, tunaitazama Young Africans ambayo inawakosa wachezaji wake muhimu ya Okwasi, Maxi Mpia Nzengeli, Azizi Andambwile, lakini pia Clatous Chota Chama amerejea. Je, urejeo wa Chama una faida gani kwenye kikosi cha Young Africans ambacho kinapambana kwenda kuhakikisha kinapata alama ili kijitengenezee mazingira mazuri ya kwenda robo finali? Lakini kuwakosa Maxi pamoja na Yao, je, kunapunguzwa nini kwenye kikosi ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kupambana vizuri na timu iweze kwenda katika hatua ya robo finali ya CAF Champions League? Bwana, kukosekana kwa Maxi, Yao, Azizi Andambwile kwanza kunapunguza nini wakati Yanga ana mchezo muhimu, yani mchezo ambao anatakiwa ashinde kilazima,
Kwanza nisiongelee sana kwa sababu sio timu yangu. Yanga ni timu ya wananchi, mimi sio timu yangu. Kwanza hilo ni la kwanza, lakini kukosekana kwa wale kwa hizi mechi za karibuni nimeiona Yanga ikiwa na kasi kubwa, nimeiona Yanga ikiwa ina wachezaji ambao wanajua kuitafutia matokeo. Kama nikimwona Mzize, nikimwona Pacome, nikimwona na Dube, wana namna wanavyocheza na namna wanavyotafuta magoli, nimeona yani hata pasipo hao uliowataja kwamba Yanga inaweza kupata ushindi bado.
na ameongezeka sasa hivi Chama
Ndo balaa lazidi kuwa kubwa kwa sababu naiona Yanga, yani Yanga ni ina kasi kubwa, yani naiona tu ikiwa na kasi. Na ushindi kwa Yanga kwa sasa hivi naiona kabisa. Mimi nawatakia tu kila laheri wakapata ushindi.
dhidi ya Al Hilal. Wewe unaona wanatoboa?
Kutoboa kwa Ibenge bana dhidi ya Yanga ni ngumu, lakini inabidi wapambane. Ni ngumu sana.
Bwana sawa. Bwana, kutoboa kwa Yanga kwa Ibenge amesema eti ni ngumu eti. Lakini pia Maxi mnamkosa, Yao mnamkosa, Azizi Andambwile mnamkosa, amerejea Chama. Moto unaenda kuwaka.
Unaenda kwa kweli kweli. Kwanza aliongea mwenyewe kashakwambia so Yanga yeye ni mnyama. Sasa unamuuliza mambo Yanga ya nini Nasibu? Vitu vingine tulize sisi wenyewe, yule mnafiki hajui kitu bwana. Sisi tumecheza mechi ngapi tumeshinda bila Maxi, bila Yao? Mechi ngapi tumeshinda?
Nyingi.
Nyingi. Sasa kumbe kikosi chetu sisi ni kipana, tutegemea watu wawili Nasibu, akiumia huyu ataenda huyu. Kakosekana Yao Kibwana kafiti. Kakosekana Pacome mtu mwingine atafiti. Urejeo wa Chama tunampa option Aziki. Si mwa vizuri kwamba bwana jiangalie. Wewe na goli unakosa goli. Angalia tunaweza kumweka benchi tukamtia Chama. Kwa hiyo Chama kurudi mimi nimefly tu, hata akienda fresh anaweza akaanza vizuri moto akauwasha kama kawaida. Lingine napenda kukuambia Nasibu, kushinda Ibenge kule kwao hashindi. Tunaenda kumbomoa kule kule kwao. Kama aliweza kutufunga hapa, sisi tutashindwa kumfunga kule kwao.
Igoma sare tu mmetoka.
Hakuna sare.
Airport pale mnakuja wanyonge
Hakuna sare. Beba na kamera zako uende kule kule Mauritania uone mambo yanayotokea kule. Sisi tunaenda kumbomoa Ibenge kule kule kwao. Hatupige mahesabu ya danadana Nasibu. Danadana sio azimalize, unaenda kutafuta matokeo huko kwao. Wao wamemfunga vibondo nasema wamepiga maiti lala, wanasema nini bwana? Faction si maiti lala ile. Nasibu, mimi uwezo wa kushinda nje mimi ninao na nashinda. Kwani mara moja nashinda Nasibu nje huko bwana?
mara nyingi.
Mara nyingi. Sasa Yanga mimi naweza uwezo kushinda nje ninao. Matokeo nayatafuta na nayapata vizuri na point namsubiria Mwarabu hapa hapa nyumbani ananyolewa. Afe kipa, afe beki. Vibuyu vitaenda huko huko Mauritania.
Na mkishindwa hapa na Al Hilal mechi na Waarabu inakuwa kama bonanza tu.
Hakuna bonanza Nasibu. Bonanza labda ya kwenu nyewe Crown Sports mnaocheza huko sijui Meja Samuel. Hakuna bonanza. Sisi tunaenda kucheza huko huko. Bonanza mcheze nyie Crown Sports huko.
Bwana, hivi hawa akifungwa mechi na Al Hilal hawa, mechi ya hapa nyumbani inakuwa bonanza.
Kwanza mimi naombea sana wafungwe hiyo mechi. Naomba sana hiyo mechi waende wakaipoteze ili tuwaangalie wanavyorudi hapa, wanarudi namna gani, kwa sababu Alikamwe ana maneno ya ajabu sana. Sisi wakati tunakwenda tunaishia robo, tulikuwa tunaambiwa kila mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Leo hii wanapiga mahesabu vikokotoo kwa ajili ya kuitafuta robo hiyo hiyo ambayo sisi tulikuwa tunaingia kibosi tu robo. Kama unapiga vikokotoo kuitafuta robo, sisi tumeingia robo ya mabingwa mara 4 mfululizo kibosi.
Tena mnaingia kibosi.
Kibosi kabisa. Tumeongoza kundi mbele ya Ali tukaingia robo. Leo hii wao wanapiga vidole kuitafuta robo. Kwa mimi naomba wajifunze. Tukiwaambia jifunzeni kwa Simba, wao tunajifunza nini? Kujifunza kuzitafuta hizo robo. Sasa sisi tumeshaachana na biashara ya robo. Tunataka kufika mbali ili na wao hiyo hatua tutakayofika sisi ndio waje wafike. Kwa hiyo naomba waondoke tu hao.
Watolewe.
Watolewe kabisa kirahisi. Na wakirudi hapa na Mwarabu anawanyoa hapa hapa. Ibenge ana mahesabu. Ibenge atakuacha ucheze, chezea mpira, mahesabu yake ni sehemu ndogo tu, anakuweka, anatulia. Kwa hiyo usitegemee kama ataenda kushinda kwa Ibenge kule. Wanaenda kufunga.
Umesikia?
Sasa mimi nijifunze nini kwake huyu bwana? Mungu alivyokuwa ajabu, mimi nimefika finali shirikisho na Mungu kampeleka huko huko. Sasa naye ataka afike finali shirikisho. Ndio ajue kwamba mimi nilipofika sikufika kwa bahati mbaya, nilifika kwa kudhamiria. Sasa afike huko, mimi nijifunze kwake nini huyu?
Umemuelewa Benja?
Nimejimuelewa vizuri cha kujifunza kwa Simba kufika robo.
Yeye anasema nyie mlikuwa mnasema mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, lakini safari nyie mnapambana kwenda robo kwa hesabu za vidole, kwa kalkuleta.
Wewe alikwambia napiga hesabu za vidole nani? Alikwambia Yanga anapiga hesabu za vidole nani?
Si nyie wenyewe.
We mnafiki Nasibu bwana. Alikwambia tunapiga hesabu za vidole nani? Sasa tupige hesabu za vidole. Sisi tunapiga hesabu za kwenda kushinda Mauritania. Hatupige hesabu za vidole. Nyinyi ndio mnatulazimisha sisi, mnatuambia wanapiga hesabu za vidole. Hatuna hesabu za vidole. Sisi tunaenda kushinda Mauritania. Sisi mimi siwezi kujifunza kwake huyu. Nitajifunza kwa kipi? Mungu kamuonyesha kaingia shirikisho naye afike finali, yeye ajifunze kwangu mimi na mimi nijifunze kwako nini? Ipi?
Bana, kweli ajifunze.
Ana vingi vya kujifunza. Yanga wana
Ya, lakini unajua hawa wameenda fainali ujue. Fainali wamecheza fainali wametolewa, yani kombe wamelikosa kikanuni. Ili na nyie inaonekana kama hivi mmefanikiwa mfike fainali na mbebe.
Sisi hatufiki fainali, sisi tunaenda kuleta kombe. Yaani ili kombe sisi tunalileta, hatuna wasiwasi, kombe linakuja. Kombe la shirikisho linakuja mzee. Sisi ndio wakubwa kule. Yaani kule tumeenda bahati mbaya, kwa hiyo lazima tulilete kombe. Wewe huoni moto tunaoenda nao? Moto tunaoenda nao sio wa kubahatisha. Watu wanaenda wanapigwa nyumbani na ugenini. Au unaonaje wewe?
Kombe linakuja.
Kombe linakuja.
Dokta, eti kombe linakuja, kombe.
Kombe linakuja.
Kombe la shirikisho.
Kombe tunalileta bila wasiwasi. Ujue Yanga sasa hivi kila shabiki wa Yanga amekuwa sasa hivi muhasibu. Kila shabiki wa Yanga amekuwa muhasibu wa kupiga hesabu, anatembea na kalikuleta ya kupiga hesabu. Lakini sisi huko tumeshatoka. Umeona? Mimi namwambia mdogo wangu Mlisho, hapa Simba sisi kombe tunalileta, Simba kombe tunalileta, Simba hii kombe sisi tunalileta. Umeona? Yeye anasema hivi, ndugu yangu Nasibu, kwa wewe kwa kuangalia tu, umeona? Yanga ina pointi 4, eh? Simba ina pointi 9, michezo sawa, eh? Ule wa pointi 4 anajipa matumaini kwamba anakwenda robo finali kwa pointi zake 4 hizo hizo, eh? Sasa kweli unamwona Mlisho ana akili kweli, eh? Ndio maana naambia sasa hivi mashabiki wa Yanga wengi wamekuwa wahasibu, wanatembea na kompyuta kupiga hesabu. Sisi huko tumeshatoka. Umeona? Mimi bwana Nasibu nakwambia hapa kombe Simba safari tunalileta. Lazima finali tucheze na kombe tunalileta.
Jeuri mnatoa wapi?
Kwanza na kikosi bora, umeona? Na huyu Mpanzu aliongezeka ni kama vile kwenye biliani imeongezewa kitu ambacho kilikuwa hakijapangiliwa kwenye ule upishi, lakini kikaongezewa kwenda kuongeza ladha. Mimi jeuri ninao, jeuri kubwa, na kocha bora, na kikosi bora, ambapo mchezaji yoyote anakufunga. Yoyote ukijishaka mchezaji yoyote anakufunga. Umeona? Sisi hatutegemei si akikosa Dube, si akikosa Mzize, sisi tuna kikosi bora bwana Nasibu, na kocha tunaye kocha bora.
Bana, sawa washikaji zangu asubuhi kwenye kile ambacho mmekitazama. Bwana, mimi kutokea zangu Ubungo, kwa mshikaji wangu Ibrahim za Kahawa, Mr. Reporter Nasibu Mkomwa. Hii ni 92.1 Crown FM. Hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.